Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili nikufafanulie mawili matatu yale ambayo yameweza kuangaziwa kwenye magazeti hii leo siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka ni 2025. Bila kupoteza wakati, tuanze na gazeti la Sunday Nation. Gazeti la Sunday Nation, jinsi ambavyo unaona hapo, unamuona Karua pamoja na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakiwa wamesalimiana kisha wakanyoosha mikono juu, ishara kwamba wamekwisha ungana pamoja ili kuhakikisha kwamba wanatetea Wakenya. Jinsi ambavyo unaona hapo, wakasema kwamba United Against Ruto, yani viongozi hao wawili wameweza kujiunga pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamsukuma Uhuru wa Kenyatta. Tunaambiwa kwamba talks having fought on opposition sides in the 2022 presidential race, former Deputy President Rigathi Gachagua and NARC Kenya leader Martha Karua have closed ranks and yesterday met in a move meant to solidify the vote-rich Mount Kenya region. Tunaambiwa kwamba hawa walikuwa ni mahasimu, yani watu ambao walikuwa wanabishania kura eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi uliopita, mahala ambapo Gachagua alikuwa kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, mtu ambaye anaitwa Martha Karua alikuwa kutoka mrengo wa Azimio. Wote wakabishana, lakini wakarushiana cheche za maneno hapa na pale. Mnaelewa siasa jinsi ambavyo huwa, lakini baadaye miaka miwili mitatu wamekwisha amua kwamba wakuja pamoja wakiwa na lengo moja la kuweza kumsukuma William Ruto nje kwa kuweza kuwatesa wananchi. Tunaambiwa kwamba kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuzuru nyumbani kwake kiongozi huyu wa chama cha NARC Kenya Martha Karua alienda na mbuzi watatu. Mbuzi watatu. Mbuzi moja beberu alikuwa anachinjwa ili kuweza kuosha zile tofauti ambazo walikuwa nazo kipindi cha kampeni. Unanielewa? Wanaosha zile tofauti zao ambazo walikuwa nazo kipindi cha kampeni, because Gachagua aliweza kuandamana na wazee ambao walienda kufanya hicho kimila. Mbuzi mbili zilikuwa zinachinjwa ili kuonyesha ishara kwamba Gachagua sasa na Martha Karua wamekwisha ungana pamoja wakiwa na lengo moja la kutetea taifa letu la Kenya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Sasa hivi Martha Karua na Rigathi Gachagua waliweza kusema kwamba wameweza kuungana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachunga eneo la Mlima Kenya ambalo liko na kura nyingi sana tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Viongozi hao wawili waliweza kusema kwamba watajiunga pamoja na viongozi kutoka tabaka mbalimbali kama vile kutoka Kisii Matiang'i, kama vile kutoka Western George Natembeya, Eugene Wamalwa, kama vile kutoka Ukambani wataungana na Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine ambao wako na moyo wa kuwatetea wananchi ili kuhakikisha kwamba taifa hili letu la Kenya linasonga mbele. Kabla hatujaweza kusonga mbali na gazeti la Sunday Nation, unajua hii leo siku ya Jumapili ni weekendi, so magazeti hayaandiki story nyingi sana. Ukiangalia kule juu unaona picha yake Rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta. Ukiangalia kule juu utaona picha yake Rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta, kisha wakaweza kuandika State House and Uhuru Resolve Row on Retirement Perks. Ninaambiwa kwamba Uhuru Kenyatta pamoja na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto wamekwisha elewana jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta atakuwa anapata kiinua mgongo chake, kwa sababu kutoka hapo nyuma William Ruto alikuwa amesusa kuweza kumpea Uhuru wa Kenyatta kiinua mgongo chake kutokana na zile tofauti za kisiasa ambazo zilikuwa.
So tukaambiwa kwamba baada ya serikali kuweza kukubaliana jinsi ambavyo serikali itakuja kumpea Uhuru Kenyatta kiinua mgongo, wameamua kumpea afisi, magari pamoja na usalama wa kutosha, jinsi ambavyo katiba inasema kwamba rais mstaafu aweze kupewa hayo mambo. Ninakutafutia hilo gazeti hapa kwa sababu nyinyi ndio mnanilipia magazeti hayo ninayasoma. Ndio hili hapa niweza kukusomea paragrafu mbili uweze kuelewa. Likasema kwamba President allows Uhuru to use office near State House. Tunaambiwa kwamba gazeti hili likasema kwamba the government has finally given in and allowed former President Uhuru Kenyatta to use his Caledonia residency next to State House as his retirement office. Mr. Kenyatta's spokesperson, Mrs. Kanze Dena Mararo, said that the towing of relations between State House and the retired president office had ended a 2-year dispute over the latter's retirement package. So ugly was the situation that the Kenya Kwanza regime withheld at least 1 billion that the National Assembly had allocated to Mr. Kenyatta's office for the financial year 2023, 2022, 2023, 2023, 2024, and part of 2024-2025. Mrs. Mararo told the Sunday Nation that the government had allowed the retired president to use the office located along Nairobi Dennis Pritt Road, which is paid by the taxpayers' money in line with the Presidential Retirement Benefit Act 2003, and among others. I can confirm to you that all is well. I said Ms. Mararo, everything is smooth between State House and the retired president's office. I praised further, specifically on the office. Ms. Mararo said yes, there were talks and it was agreed that the former president uses the Caledonia residency as his retirement office. Sitaki niweze kuzungumza mengi kwenda chini, wapenzi watazamaji. Unaelewa kwamba kutoka mwaka 2022 kipindi ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka afisini, serikali iliweza kuamua kumnyima Uhuru Kenyatta kiinua mgongo chake. Lakini inaonekana kwamba baada ya William Ruto kuweza kutembea mpaka nyumbani kwake Uhuru Kenyatta upande wa Ichaweri, William Ruto aliweza kuamua kwamba aache maneno mengi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anajiletea aibu kuweza kumnyima rais mstaafu kiinua mgongo pamoja na kumnyima afisi. So akaweza kuaccept kwamba Uhuru Kenyatta lile ombi lake ambalo alikuwa amesema eti kwamba afisi yake iwe nyumba yake ambayo iko karibu na State House, serikali imeweza kuamua kumpea. I think William Ruto ameweza kuamua hivyo kuweza kukubaliana na maneno yake Uhuru Kenyatta, ili mradi Uhuru Kenyatta aweze kumuunga mkono, kwa sababu sasa hivi tunaelewa kwamba kutoka eneo la Mlima Kenya the ground imekuwa telezi kwake Rais William Samoei Arap Ruto. Sitaki tuzungumze mengi, ninataka tuingie kwenye gazeti la mwisho ambalo linaitwa ni Taifa Leo. Siku ya Jumapili magazeti mengi hayafanyi kazi ama medias nyingi hazifanyi kazi kwa sababu hii leo ni weekendi. Gazeti la Taifa Leo hapo ukiweza kuangalia linasema kwamba Gachagua Karua waungana, viongozi hao wazika tofauti zao za kampeni na kuapa kuanza kushirikiana. Hilo tumekwisha liangazia. Kuna taarifa kuu hapo hivyo mahala ambapo tunaambiwa kwaya ya vibaraka, yaani wale watu ambao kazi yao ni kumsifu William Ruto now and then, licha ya kwamba William Ruto ameweza kuyatenda maovu. Ukiweza kuangalia hapo tukaambiwa ni kwamba kinaya ni kwamba hata spika ambaye hapaswi kuegemea upande wowote anashiriki densi ya kusifia serikali. Yaani tunaambiwa kwamba imagine spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula mwenye anafaa kukuwa neutral, yani mtu ambaye hapaswi kuegemea pande zote ama pande yoyote ya upinzani ama pande ya serikali, yeye ameamua kuegemea upande wa serikali, mahala ambapo kazi yake ni kumsifu William Ruto, kumpanguza William Ruto damu, Kumpanguza William Ruto matope, kupanguza machafu na machafuko yake Rais William Ruto. Gazeti hili likasema kwamba baadhi ya wanasiasa wameelemewa na mamlaka na kuanza kuisifia na kuitetea serikali ya Kenya Kwanza kiasi cha kusahau kiapo cha kutetea katiba na wananchi. Wanasiasa hao kutoka mirengo ya Kenya Kwanza na Azimio wameamua kufumbia macho kimakusudi maovu yanayoshuhudiwa katika utawala wa Rais William Ruto, huku wakishambulia vikali wakosoaji wake. Just imagine serikali imeweza kuamua, yani vibaraka hawa wa Rais William Ruto wameweza kuamua kusahau yale maovu yote ambayo yanatekelezwa na serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, lakini wameamua kuweza kusifia serikali hiyo ya Mheshimiwa William Ruto. Mfano nikiweza kukujuza kwa kiduchu, angalia yale maovu ambayo yanatendeka katika taifa letu kama vile utekaji nyara wa vijana wa Gen Z. Vijana wa Gen Z wanatekwa nyara kila kukicha. Angalia maovu kama vile pesa zinazidi kupotea kutoka kwa hii serikali. Angalia maovu kama vile matumizi mabaya ya hela za serikali. Kama jana tuliweza kuangazia shilingi trilioni 1.3 ambazo ziliweza kukopwa kama madeni, zimeweza kutoweka, hazijulikani mahala ambapo ziliko. Badala ya hao viongozi kuweza kuamua kuangazia mambo kama hayo tuweze kupata huduma bora, viongozi hao wameweza kuamua kwamba watakuwa wanampanguza William Ruto mgongo kwa kutumia ulimi, alafu ili William Ruto aweze kuwapea pesa. Hiyo ni tabia mbaya kuweza kuona wanasiasa wameweza kuamua kumtetea William Ruto huku wananchi wakiwa wanaangamia. Mfano ukiweza kuangalia hapo, tuko na women rep wa tuko na mbunge wa Dagoretti Kaskazini, Dagoretti North, Beatrice Elachi. Huyu ni kiongozi kutoka mrengo wa ODM. Ni kiongozi kutoka kwa chama cha ODM pamoja na mrengo wa Azimio. Hawa ni wale ambao wanapaswa kuweza kuwatetea wananchi, ila wameweza kugeuka na kuweza kuamua kumsifu William Ruto. Namba 2, tuko na mbunge wa Makadara mwenye anaitwa George Aladwa. George Aladwa ni mtu wa karibu wake Rais William Ruto. Ameweza kusema kwamba yeyote ambaye anampiga William Ruto vita anapaswa kuweza kung'olewa kwa serikali ama aweze kung'olewa kutoka kwa chama cha ODM. George Aladwa sasa hivi ameweza kupendekeza kwamba seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna aweze kutimuliwa kama katibu wa chama cha ODM kwa sababu anapingana na mustakabali wa chama cha ODM kuweza kuungana na serikali. So ukiweza kuangalia hawa watu ni wale ambao wameweza kuamua kumramba William Samoei Arap Ruto. Mwingine ni Anthony Oluoch, mbunge wa Mathare. Ukiangalia hao wote ni kutoka chama cha ODM. Hawa ndio wameweza kuamua hata kana kwamba William Ruto anawateka nyara wananchi, watakuwa wanahakikisha kwamba wanampanguzia William Ruto sura ile mbaya ya kuweza kuwateka wananchi nyara. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, huyu ni yule mwenye ameweza kupewa ahadi kwamba 2027 ataweza kawa running mate wake William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027, Kithure Kindiki aweze kung'olewa. So gavana huyu ameweza kuamua kumpanguzia William Ruto machafuko yote ambayo ako nayo kama vile ya vijana wa Gen Z kuuawa, pesa kuweza kupotea, ukabila ndani ya serikali. Ameweza kuamua kumpanguzia haya yote. Na ukiweza kuangalia matunda ya Gladys Wanga kuweza kumsifu William Ruto, mzee wake ama mume wake aliweza kupewa kazi ndani ya serikali. Ukiweza kuangalia mwingine ni mbunge wa Sirisia John Waluke. John Waluke ni mwizi. John Waluke ni mwizi. Pesa za pembejeo ziliweza kupotea. Cereals ziliweza kupotea. Ameamua kumsifu William Ruto ndiposa kesi ya pesa ambazo aliweza kuiba pesa za pembejeo sisije ama ile kesi isije kafufuliwa. Kumbuka alikuwa amefungwa miaka sijui ni mingapi. Na nielewa wapenzi watazamaji, alikuwa amefungwa miaka mingi. Sasa hivi ameweza kuamua kumpanguza William Ruto, kumrambaramba William Ruto ndiposa ile kesi isije kafufuliwa tena kutoka mahakamani. Mwingine ni Francis Atwoli, katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi ama muungano wa wafanyakazi KUTU. Huyu mzee hataki kuretire. Huyu mzee hataki kustaafu. Huyu mzee kipindi cha kampeni Alikuwa na mtusi William Ruto, kateni miti Sugoi, Ruto aweze kakaa president, kijana mwizi. Baada ya William Ruto kukaa rais, Mr. Atwoli aliamua kumramba William Ruto kwa sababu anajua kama hangeweza kufanya kazi na William Ruto angeondolewa kwenye ule wadhifa wa muungano wa wafanyakazi. So Atwoli ameweza kuamua kumramba William Ruto, kumfuata William Ruto, kukua kibaraka cha William Ruto kutoka nyuma ili kuweza kutetea tumbo yake ambayo inazidi kunenepa. Kiongozi mwingine mwenye amekuwa kibaraka chake William Ruto ni mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma. Peter Kaluma huyu ni mbunge ambaye William Ruto ameweza kupea pesa pamoja na Robert Alai kumtusi Rigathi Gachagua kila saa kila saa kila saa. Unanielewa? Wewe ukitaka kuamini kile ambacho ninakuambia, ingia kwenye mtandao wa Twitter, search George Peter Kaluma, utaona kitu ambacho ninakuambia. Kaluma kazi yake ameweza kupewa pesa kumharibia jina Rigathi Gachagua, licha kwamba Gachagua yuko mamlakani, Kaluma yeye ndiye anamharibia jina now and then. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So mwingine ni Oscar Sudi mwenye ameweza kuambia wananchi kwamba hata uruke juu, muende kando kando, muende upo upo, muende katikati, muimbe Yesu asifiwe, Ruto aende mahali. Sasa nashangaa wao ndio wanakuja kupiga kura. Ni hayo ndio imeweza kuangaziwa kwenye magazeti, wapenzi watazamaji. Kwa sababu mambo mengine hayana umuhimu hapo. Ninaomba kitu ambacho mpenzi mtazamaji, kile ambacho nakuomba uweze kupiga subscription. Hii leo ni siku ya Jumapili, weekendi. Weekendi magazeti mengi hayatolewi. Tupatane siku ya Jumatatu, kipindi ambapo tutakuwa tunaangazia taarifa nyingi zaidi za magazeti. Kila ambacho nakuomba, kama umeweza kuguswa na hichi kipindi, kama umeweza kukipenda wewe niambie kupitia kwa kitengo cha commenting section. Zidi kupiga subscription, zidi kulike video, zidi kubonyeza kengele. Asanteni sana.